Haya, Your Excellency Prime Cabinet Secretary na opinion leaders wa Trans-Nzoia, Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Ndiposa nitaka nijieleze what is the reason. Sasa useme ngoja, and you know what has happened. Tumeongea na Prime Cabinet. Hii mkutano vile ilikuwa, he called me, tukaongea na Mheshimiwa Bisau, akaniambia, ndugu, jaribu pande ndege ukuje, and whatever emergency I'm having in Nairobi, I'm on the 7 o'clock flight kutoka Eldoret, niende nitimize, and it's also to do with the great people of Trans-Nzoia. Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Nataka kuwashukuru nyinyi nyote kwa kukuja hapa. Tumekuwa na Mheshimiwa Bisau, lakini kuna kazi anafanya kule stadium, tumemwacha kule, akasema mheshimiwa, ninyi enda mwanzishe program, akimaliza huko anakuja anatufuata sisi, and he's on the way coming. Sisi tukiwa hapa, we left everything for Mheshimiwa Bisau because this is constituency to invite the delegates who are here today. If I was given an opportunity to invite, I'll have invited people who will be saying Chris Wamalwa for governor. So let's listen. It is you people to decide. We're here today because of a reason. Kama unapenda Bisau, wewe penda Bisau. Na kuna wale wengine wanapenda Chris Wamalwa. Niendelee ama nisiendelee? Mzungu anasema united we stand, divided we fall. We're here today because tuko na prime cabinet yuko hapa. Prime cabinet minister tunamshukuru kwa sababu amekuwa safari mingi, mara ameenda Italy, mara ameenda Dubai, na kuanzia leo, Your Excellency, na tunaomba President Ruto this time akuachilie safari za diaspora, uachane nazo, ufanye siasa hapa local. A lot of things have been happening because you've been missing in action. Some of the problems we've been facing, Your Excellency, is because you've been away. Sisi tukiwa nyumba ya Mulembe, the senior most real politician we have today, a respectable man, a humble man, somebody who is not corrupt, is none other than Musalia Mudavadi. I want to tell you the history. Sisi vile tulitoka kule tulikuwa tunaitwa Okoa, kule Oka. Musalia Mudavadi alikuwa huko, Wetangula alikuwa huko. Ni kama alikuwa ametufunga ng'ombe yenye nakula nini? Grass around, nyasi around. Wakatupatia mtu wa kutufanya forward leading akiwa Gideon Moi, na hiyo ilikuwa mpangilio ya Uhuru Kenyatta. Hii mambo ilibadilika wakati His Excellency Musalia Mudavadi alianzisha earthquake, ikaongeza nguvu kwa William Ruto, ndio ikawa rahisi ya kushinda hiyo kura. And I want to thank His Excellency. He came out akavunja chama yake ya ANC kujoin UDA. And today we want UDA to be inclusive. UDA sio chama ya Wakale. UDA sio chama ya Wajaluo ama Waturkana ama Waluhya. UDA is a national party, but it must be inclusive to include all those people who left ANC to come and join UDA. It will look very bad. Mtu alivunja nyumba na anakuja kwa hii nyumba anakuwa squatter. The Constitution of Kenya, Article 10 of the Constitution is very clear that it must be inclusive. And Your Excellency, His Excellency President alituita kwake. We went State House tukiwa kama viongozi, na nikamweleza hii Trans-Nzoia lazima Muluya akuwa among the officials. Mheshimiwa Mudavadi vile alivunja chama, mwenye ako senior huko alikuwa the governor of Lamu, lakini yeye watu wakiangalia sura yake ana represent the interests of the coast people. Nyumba ya Mulembe, they have been missing as far as the leadership of UDA is concerned at the high level. Na Mheshimiwa Musalia, because he's a cabinet minister, the constitution is very clear. He cannot hold a political position. Ndiposa Chris Wamalwa anataka kuwa Secretary General wa UDA. And have the capacity and the capability. Bwana asifiwe. Sisi vile tuko hapa siku ya leo, Mheshimiwa Musalia amekuja hata uchafu. Kuna wengine walikuja hapa, halo, wakadanganya ya kwamba the governor candidate of Trans Nzoia ati anaenda kuwa wa Ford Kenya, na hiyo ilikuwa uongo. That's why he's here today to talk to you about that. Na sisi tumetoka huko, viongozi wote wanasimama ugavana will go for free and fair nominations. Are we together? Basi akinishinda nitamsupport, nikimwangusha akae kwa mgongo yangu. You are a representative of the people here, but we've gone round. Chris Wamalwa pia kuna watu wake. When I was a member of parliament for Kiminini, mimi nilifanya two term. Maendeleo yangu ya Kiminini inaonekana. On matters of legislation nationally, Chris Wamalwa was rated the best. So I also have my own history ya kuleta hapa ndio muangalie, muone nani among these people will take this county of Trans Nzoia to greater heights of prosperity. And today, we want to live here as united. Mwenye unashauti hapo, because Musalia amekuja na ametuita sisi sote. Hata ameita ule mama wa Ford Kenya, tumekuwa naye kule. But on the way forward, tunaambia Mheshimiwa Wetangula avunje kioski ya Ford Kenya, tuingie UDA, tuang'anie hapo tukienda mbele. This is the politics you're talking about. We've been tested and proven the test of times. Among the people, hello? Among the people President and trust, listen to me. Among the people, William Ruto ametrust, mwenye anaona 2032 akimwachia nchi itakuwa in safe hands, is none other than Musalia Mudavadi. It is us to sit here today and see how do we propel him further. Hawezi kuwa anaenda mbele na unaangalia nyuma mahali anatoka, watu wanasema tawe tawe. We want him on the ground. Hii mkutano ikitoka hapa Trans Nzoia, tunaenda Bungoma, tunaenda Vihiga, tunaenda Kakamega, tunaenda Busia. Unajua paka akitoka panya anafanya nini? Panya ametawala because Musalia Mudavadi was going to India, was going to Japan, was going to America. But because it's electioneering time, anaenda kuwa hapa kwa ground mundu kwa mundu. Hii Trans Nzoia County tumerudi nyuma because of the governor we have. The governor we have vile alikuja na uongo mingi. Akasema nimetengeneza kaunti 14. Mimi naenda kutoa mtambo kwa hii kaunti. Mtambo ametoa, mtambo imeongezeka. Nimeona juzi kwa budget wameweka mambo ya jeneza. Badala ya kununua MRI machine, X-ray machine, unaenda kuweka pesa ya kununua jeneza. Je, hii ni ungwana kweli? Shetani afanye nini? We must be united to remove Natembeya. He's not a strong man the way you think. Anaenda akipatia watu pesa akienda kwa matanga. Hiyo siasa ilikwisha. Sisi tunataka tulete siasa ya kuleta maono. Sisi vile president ametuita, tukampatia our advice. Hii barabara ya kutoka Kambi Miwa, ya kupita Birunda, ya kuenda mpaka Kitalale, ya kuenda mpaka kule Saboti, kuenda Kitwamba, president anakuja kulaunch barabara ya lami inaenda kuwekwa hapo. Na Your Excellency, nakuomba wakati anakuja kulaunch hiyo barabara, usiende India, usiende Amerika, lazima ukuje na His Excellency the President hapa na watu wa Trans Nzoia tukilaunch hiyo mabarabara. Hiyo ni noma ama si noma? Hiyo ni fire ama si fire? Mimi kwa sababu sitaki kuongea mambo mengi, kwa sababu niko kwa safari, niko narudi Nairobi. Mimi na Mheshimiwa Bisau, we are working together. And he knows my capacity. I also know his capacity. It is you people who are going to decide who will be the governor of Trans Nzoia. Governor of Trans Nzoia atachaguliwa na foreigner kutoka kule Bungoma. It is you people who is going to choose. Na huyo mwanadada vile vile akikuja UDA, we are going to have three candidates. Alafu mtachagua nani ataonana mundu kwa mundu ili Natembeya pia box na itiri. That's how it is.
Today to work as a team. I don't want to talk too much because my flight is almost. Yangu ni kuwaomba tutembelee pamoja. Yangu ni kuwaomba tuombee hii Trans-Nzoia. To ensure ya kwamba huyu mjamaa George Natembeya come 2027 anakuwa PO box wapi? Nyumbani. Mtatembea na Musalia Mudavadi akuwe 2032 akuwe president wetu. Mtatembea na William Ruto akuwe two term. Unajua ukitengeneza chapati unatengeneza mara mbili, iive upande huu, iive upande mwingine. Tuko pamoja. Sasa sisi we want to be united as a family. If we get divided, our opponents who are there, they are going to thrash us. Mimi nashukuru Wakalenjin, mlinipigia kura kwa wingi, lakini kuna kura yetu iliibiwa because you are not in government and we know how it happened. Natembeya kushindia mimi kura. Tumeenda tukaangalia ballot box, one of them tukicount, walikuwa wanafanya amechukua machifu wote, badala ya kusema Wamalwa wanasema Wamalwa, walikuwa wanasema tu Natembeya, Natembeya, Natembeya. We will not accept that. Sitaki kuongea mambo mengi, but mimi naomba tukue nyuma ya Musalia Mudavadi. Tutatembea na Musalia Mudavadi, tutembea na William Ruto. Hebu nione two term ya William Ruto, two term, two term. Haya, harambee! Nikisema harambee, nasema UDA. Nikisema UDA, nasema kazi ni kazi. Nikisema kazi ni kazi, mnasema two term. Kwa sababu mimi niko UDA. Nilihama kwa kiosk nikaingia UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hebu tuone two term, two term, two term. Naleta apology ya Mama Lilian Siyoi kabla sijaondoka. Mama alinipigia simu, ako na exams. She really wanted to be here, Your Excellency, lakini akasema hangeweza kukuja. Akasema nikifika hapa niombe apology yake, lakini akimaliza mtihani atakuja awatembelee. Umesikia apology ya Mama Lilian Siyoi? Nikirudi kumwambia mmesikia, mtampatia two term. Yeye aende two term. Senator Chesang aende two term. Na sisi wenyewe tung'ang'ane, watu waamue. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.